Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Zaidi ya wataalamu 600 katika sekta ya afya nchini na kwingineko duniani wanakutana jijini Dar es Salaam kwenye kongamano la 5 la afya linaloanza Novemba 13 na kuhitimishwa Jumatano ya Novemba 14 mwaka huu 2018. Kongamano hilo litawakutanisha viongozi wa serikali, wawekezaji, watafiti na wabunifu wanaokutana kujadili kuhusu dira ya Tanzania katika kuelekea uchumi wa viwanda. Zaidi ya taasisi 100 zinashiriki katika kongamano hilo kwenye majukwaa yaliyoandaliwa katika ukumbi wa kimataifa wa Julius Nyerere. Taasisi ya JHPIEGO itaonyesha mbinu maalum ya kuzuia vifo vitokanavyo na uzazi usio salama hapa nchini. Akizungumza Novemba 12 mwaka 2018, Rais wa Kongamano la Afya Tanzania Dr. Omari Chilo amesema kwa miaka kadhaa sasa sekta ya afya imekuwa ikipitia katika hatua za ukuaji wa uchumi wa viwanda, lakini hapakuwepo na jukwaa mahususi la wazi la kutathmini mabadiliko hayo na namna nzuri ukuaji huo unavyoweza kuleta tija na kujadili namna ya kuepuka hatari zitokanazo na mabadiliko hayo.
Wa afya ni lazima watafute njia za kujiendeleza kitaaluma wawapo makazini ili kukuza ujuzi na weledi katika taaluma zao. Wataalamu wa afya wasibweteke baada ya kupata na kuanza kufanya kazi. Utaalamu huwa unapotea taratibu na baada ya muda. Bila kuongeza ujuzi kitaaluma, wataalamu wengi wanaweza kujikuta wakibaki nyuma. Haijalishi kama wana uzoefu kiasi gani, kwa sababu kuna mabadiliko makubwa katika teknolojia za tiba na utandawazi. Kongamano hili ni fursa pekee kwa hivi sasa kujiongezea alama za kitaaluma. Zaidi ya taasisi 100 zinashiriki katika kongamano hili katika majukwaa yaliyoandaliwa katika ukumbi wa Julius Nyerere International Convention Center. Kwa mfano, taasisi ya Jhpiego itaonyesha mbinu maalum za kuzuia vifo vitokanavyo na uzazi usio salama hapa nchini.
Mwenyekiti wa THS Dr. Chakou Alfan amesema katika kongamano hilo watajadili kwa kina na kwa jicho la uchambuzi huru.
Na vitu kama hivyo, na hata kuongeza bajeti ya afya. Lakini tunafahamu challenge zilizopo kwa watu wetu katika kupokea ama katika kuishi kiafya, ama wanaita health lifestyle kwa Kiingereza. Kwa hiyo sasa ni muhimu basi baada ya kongamano hili, tunawategemea sana waandishi wa habari, mchukue ama mchambue yale yote yaliyojadiliwa na muyafikishe kwa wananchi kwa ajili ya utekelezaji. Kwa hiyo baada ya kusema hayo,
Na hapa mshauri wa huduma za afya zinazotolewa na makanisa nchini Dr. Godwin Namugomba anaeleza.
Ni moja tu. Utakuta wataalamu hawa ni watu ambao pia wanafanya tafiti mbalimbali kama rais wetu alivyosema hapa, kutakuwa na tafiti mbalimbali ambazo watu wamefanya, watazieleza. Na kati ya hizi tafiti Tume ya Kristo nayo imeshiriki kutokana kupitia katika vituo vyake, na hasa hospitali ngazi za rufaa na ngazi za referral hospital at regional level pamoja na hospitali za rufaa. Kwa hiyo ni mojawapo kati ya wataalamu ambao nao watatoa papers mbalimbali, na kwa hiyo tuko pamoja na CSSC ni mojawapo kati ya coordinating committee. Tangu ilipoanza mwaka 2014 tumekuwa tukishiriki na tumeona kadiri tunavyofanya mwaka hadi mwaka kumekuwepo na